Bwana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi, lakini mitaa inazungumza kuelekea dabi ya Kariakoo, na sisi hapa tuko tayari kweli kweli. Tuko kamili gado kukujuza kuelekea dabi hiyo hiyo ya Kariakoo. Hayawi hayawi yamekwenda kuwa lakini mitaa inazungumza kwamba ndani ya klabu ya Yanga kuna nyota muhimu kweli kweli watakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mitaa inasema Pacome Peodoh Zouzoua huenda asiwe sehemu ya kikosi cha Yanga, lakini mitaa inazungumza Clement Walid Mzize huenda pia asiwe kikosi cha Yanga. Lakini vipi kuhusiana na taarifa ya kocha na taarifa rasmi za klabu ya Yanga Afrika zinaelezaje? Basi ungana nasi hapa sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote.
Mm.
Steven Mapunda, uko vizuri?
Yes. Ah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki, sio?
Ah, uzima upo, silalamiki, namshukuru aliye juu.
Ndio. Okay. Bana, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli kama uko njema lakini taarifa sijui umekutana nazo kwenye mitandao mbalimbali ya kwamba mwamba Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Clement Mzize hawatakuwepo kwenye kikosi cha Yanga dhidi ya Simba.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Je, unafikiri taarifa hizi zina ukweli kiasi gani? Kwa sababu kocha hakuzungumza lolote kwenye ile pre match meeting, sawa eh?
Mm. Yeah. Meeting. Yeah. Yeah, pre-match meeting.
Yes, pale kocha hajazungumza, lakini hatujasikia pia taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu.
Yeah. Yeah.
Je, taarifa hii imekaa kimkakati ama Young Africans wanatengeneza boom kuelekea kwenye dabi kubwa hii na kuwabagaza mara sita mfululizo watani wao
Mm. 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 Ah, hilo neno kubagaza nitegemea ungemalizia na kubananga.
na kubananga
Yeah, ukweli ni kwamba pale unapokuja kuangalia inapofika swala la dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, kumekuwa na mambo mengi sana yakiwa yanazungumzwa, lakini mengine yakifanyika, kwa maana kwamba unapotaja mechi kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, basi Simba na Yanga zinakuwa zinachukua namba moja.
yeah. Kabisa kabisa, yeah, ndio ndio,
Yaani hiyo halipingiki. Ukienda Rwanda, ukienda Burundi, ukienda Kongo sasa hivi, ukienda Kenya, Uganda, hakuna dabi yoyote ambayo inaweza ikawa na mashiko na ikatazamwa sana kama dabi ya Simba na Yanga. Dabi ya Kariakoo imekuwa na mvuto wa hali ya juu. Kwa hiyo wakati mwingine kuna kuwa na viashiria vingi sana ambavyo vinaweza vikazungumzwa kwa ajili ya kuweza kuleta mvuto wa mechi husika.
okay,
Hapa anahusishwa Pacome Peodoh Zouzoua.
yes,
Kwa sasa Pacome Peodoh Zouzoua yeye ndo kivutio cha ligi yetu ya NBC Premier League.
okay,
Yaani kama vile unavyoona kule Saudia, Cristiano Ronaldo alivyokuwa kivutio katika nchi ligi ya Arabuni. Kwa sasa kwa Tanzania hatuna budi kuona kwamba Peodoh Pacome Zouzoua ndio kivutio cha ligi yetu ya NBC Premier League.
Kabisa,
Kwa maana hiyo kwamba lazima ili kuweza kunogesha lazima tuweze kuzipata taarifa zake mbalimbali, ikiwemo taarifa kama hii kwenda kwenye mechi muhimu ambayo inakwenda kuamua watu kuanza na mguu wa aina gani.
yeah, kabisa,
Inaibuka hali ya sintofahamu kwamba Peodoh huenda asiwe sehemu ya mchezo.
okay,
Na kwa nini hii unaweza kuwaokota watu wengi zaidi? Kwa sababu siku ya kilele cha mwananchi tunamuona alitambulishwa, tunamuona alikata mayenu, lakini kwenye pichi hatukumuona hata kuvaa hata soksi za kuingia kwenye pichi.
yeah,
Aliishia tu na tracksuit akiwa nje mpaka mchezo unamalizika.
Yeah,
Lakini pia vile vile unapomzungumzia Clement Walid Mzize unazungumzia kinda kutoka Tanzania ambaye kwa sasa ameweza kugonga vichwa vingi sana vya timu mbalimbali barani Afrika, lakini pia kuhusishwa hata timu za Ulaya kule nchini Ufaransa aliwahi kuhusishwa kwenda kucheza.
yeah, yes, yes,
Kwa hiyo na sasa rasmi Young Africa kwenye mkutano wao walikuja kutaja dau ambalo liliweza kushtua watu kwamba walikataa hadi ofa ya bilioni 5. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anazungumzwa sana. Kwa hiyo kwenye kuhusishwa katika jambo kama hili ni jambo ambalo linakwenda kunogesha zaidi dabi ya Kariakoo.
yeah, ya Kariakoo kabisa,
Na pia bwana Sisco anatakiwa utambue kwamba Peodoh Pacome Zouzoua pamoja na Clement Walid Mzize hawa ndio killers wa mwisho kwenye dabi ya Kariakoo, kwa maana kwamba Pacome aliweza kufunga na kutoa pasi saidizi, lakini pia vile vile Clement Mzize naye pia aliweza kufunga goli la ushindi la kuweza kuwapa uhakika wananchi kuwa mabingwa.
ndio, yeah,
Kwa hiyo nachelea kusema kwamba Hawa ndio watu ambao wameweza kuleta mvuto kwenye dabi ya Kariakoo, kwa maana ndio mashujaa wa mechi ya mwisho. Kwa hiyo hiki ambacho kinazungumzwa katika pande hiyo ambayo mimi naweza nikaizungumzia, kwa sababu kama ingekuwa ni official statement basi tungeanza kuona kupitia kwenye idara za habari kwenye klabu husika.
Yeah.
Lakini pia mapema tumeona pre-match meeting imeweza kufanyika, mkutano wa waandishi wa habari pamoja na mabenchi ya ufundi pamoja na wawakilishi wa wachezaji. Halijazungumzwa katika hali za wachezaji, hatujamsikia Romain Folz akitoa hali za wachezaji na kusema kwamba ana sintofahamu ya Pacome Peodoh Zouzoua au Clement Walid Mzize. Nini tafsiri yake?
Ndio.
Ni kwamba yuko tayari kwenda kupambana, yuko tayari kwenda kuonyesha kitu kipya. Lakini kitu ambacho Romain Folz ameweza kuzungumza kikubwa zaidi, akasema kwamba kikosi kamili cha Dar es Salaam Young Africa kitakwenda kuonekana mechi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ndani ya mipango yake kumwanzisha Pacome au kuto kumwanzisha.
Okay.
Yeye anasema kwa sababu ni benchi la ufundi jipya na yeye ni kocha mpya, basi atakwenda kuonyesha kikosi cha kwanza dhidi ya Simba Sports Club.
Na ukitazama vizuri kwako unaona hii ni kama vile danganya toto, lakini hivi viumbe viwili hatari kweli kweli, Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Clement Mzize huenda wakaibukia kwenye dabi ya Kariakoo. Yanga wanacheza na akili ya Simba.
Of course yes, mimi naweza nikasema hivyo kwa maana kwamba Clement Mzize alihusika kucheza klabu ya Yanga mpaka mwisho wa msimu kabisa.
Yeah. Okay.
Amecheza kwa intensity kubwa.
Ndio.
Lakini pia Clement Mzize alihusishwa kwenda kucheza timu ya taifa. Amecheza paka mechi ya mwisho ya Chani.
Yeah.
Lakini pia alikwenda pia kucheza kufuzu kombe la dunia timu ya taifa.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo kumchezesha tena mechi dhidi ya Bandari ingekuwa ni kuweza kumtengenezea fatigue. Kumweka benchi, mimi nilielewa kwamba anatunza energy kwa ajili ya kuja kucheza mechi muhimu. Kadhalika pia Pacome Peodoh Zouzoua yule ni X factor kwa sasa na ndiyo star team, star man katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na ni mchezaji muhimu wa kuweza kuamua matokeo. Kumchezesha dhidi ya Bandari, tuliona Bandari style wanaoicheza, nafikiri hata Romain Folz aliweza kuwasoma watu ambao wako tu fiziki, wanafika sana milini.
Yeah.
Inawezekana pia ikamletea tabu Pacome Peodoh Zouzoua, na inawezekana pia alishapitia taarifa mbalimbali za makocha waliomalizika kwamba huwa inakuaga namna gani kama ukutana na mechi ambayo wanafika sana milini kwa Pacome Peodoh Zouzoua, madhara ambayo anayapata. Kwa hiyo inawezekana pia aliweza kumtunza ili kuweza kumpata siku ya Simba Day. Kwa hiyo hii ni mipango na mkakati ambao umewekwa na Romain Folz pamoja na benchi lake la ufundi.
Okay.
Tutegemee kumuona Pacome Peodoh Zouzoua.
Sawa, tuingele ama tutazamie mchezo wenyewe sasa husika. Steven Mapunda, nafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia upi mtazamo wako kwenye mchezo mkubwa namna hii, sababu Simba anautaka kweli kweli. Bonus nyingi zimetolewa. Okay, Jay Luti pale ameweka bonus takriban milioni 100 hivi unaambiwa kwa ajili ya timu ikipata ushindi, lakini kipa asiporuhusu goli, akipata clean sheet anapewa milioni 10 za Kitanzania. Lakini inasemekana Mohamed Dewji na yeye amemwaga mzigo pia kwa wachezaji, ni mabonus juu ya mabonus ili Simba wafanye vizuri kwenye huu mchezo. Young Africans inasemekana pia bwana pale kutokea kwenye jengo la Salamanda kuna ofa kubwa kutoka kwa Ghalib ambayo imesogezwa mezani ili wakapambanie klabu hiyo na kuibagaza kama si kuichakaza na kuibananga klabu ya Simba.
Unajua Cisco, hili naomba uweze kulitunza na baada ya game uje kunifuata.
Okay.
Mimi ukiniambia ukichukua kocha wa Simba Fadlu Davids pamoja na Romain Folz kwa kutokana na mikutano walioifanya na waandishi wa habari mapema, nikichukua kauli zao, kocha wa Simba anasema kwamba wenyewe hawana pressure kama ilivyokuwa kwa Yanga.
Yeah. Yes.
Yanga wana pressure zaidi wanapocheza na Simba, kwa maana kwamba wameshinda mara nyingi, kwa hiyo wanaingia na pressure wakitaka wasifungwe tena mara nyingine, wana pressure zaidi kuliko Simba ambao wamefungwa mara nyingi.
Okay. Mara nyingi na Yanga.
Kwa hiyo kauli hii mimi nikiichukua naichukua ni kauli ya mwanaharakati. Unajua wanaharakati mara nyingi sana wanapofikia hatua ya kuanza kutafuta uhuru au kutafuta haki au kutafuta jambo lolote, huwa zinaibuka slogani nyingi sana kwamba za kuweza kutiana moyo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa kocha amekuwa mhamasishaji, hajakuwa tena sehemu ya benchi la ufundi.
Okay.
Ukirejea pia kauli yake kwenye Simba Day, anasema kwamba this year is a year of success, is a year of trophies.
Yeah. Of trophies, yeah.
Sio kiufundi wala sio nini, kwamba tunawa encourage, tunawatia moyo na sisi tunaweza. Yaani sasa kama ni kampeni fulani ya sasa ya kusema sasa unyonge basi, lakini sio kauli za kiufundi.
Bas.
Lakini ukija upande wa Romain Folz, yeye anakuambiaje? Anakuambia kwamba Yeye anaingia pale akiwa anakwenda kutegemea kuweza kupata ushindi, lakini pia akienda kutengeneza kikosi chake kwa mara ya kwanza, ndo watu waende kuona pale ufundi atakaouweka na kikosi chake cha kwanza ni kipi. Watu waache kumpangia kikosi, wataenda kukiona siku husika ya Simba ambaye anakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africa.
Husika.
Lakini pia ukiangalia Bwana Cisco, upande wa Dar es Salaam Young Africa, wachezaji ambao wamemfanya Simba aweze kuwa mnyonge kwa mechi 5 mfululizo, spinal cord of team, wapo kwa 75%, ambaye ameweza kuwatesa muda mrefu.
Ndio.
Mtu kama Maxi Nzengeli ameweza kuwatesa katika mechi 3, ameweza kuwafunga yani.
Okay. Yeah.
Ukimwangalia mtu kama Clement Mzize bado yupo ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Ukimwangalia Ibrahim Abdullah Bacca yupo, ukimwangalia Dickson Job yupo, ukimwangalia mtu kama DG Diarra, ukimuuliza Diarra, wewe mara ya mwisho kufungwa na Simba ukaondoka umepoteza pointi 3, atakwambia nakumbuka siku ya Kibu Mkandaji tuliweza kufungwa goli 2, lakini pia nakumbuka siku ya Ngao ya Jamii tuliweza kupoteza kwa mikwaju ya penalty.
Ya penalty, yeah.
Baada ya hapo sina kumbukumbu yoyote ya mimi kupoteza mbele ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Lakini pia ukimuuliza ni mara ngapi nyavu zako zimetikiswa katika mechi 8, atakwambia nimetikiswa mara 2 dhidi ya Kibu Mkandaji, nimetikiswa mara 1 na Koblani Fred, lakini tuliondoka na ushindi, lakini pia ikatikiswa mara 1 na nani mwingine tuseme ya
Okay. Alikuwa sio Kibu tena kweli?
hapana, na Kibu Dennis dhidi ya Yanga goli 5-1.
Yeah. 5-1 hiyo.
Kwa mbali na hapo hakuna sehemu nyingine ambayo anaweza kaweka kumbukumbu. Lakini ukirejea upande wa Simba Sports Club, wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi wanatikiswa goli 5, walikuwepo kwenye kikosi wanatikiswa goli 1, goli 2, 1.
Yeah.
Ukiwauliza kumbukumbu zao zote wanakuwa hawana historia ya kuondoka na ushindi.
Okay.
Ukimwangalia Kamara golikipa namba 1 amecheza dhidi ya Yanga mara 3 na zote hizo hajawahi kuondoka na clean sheet, hajawahi kuondoka na ushindi.
Yeah.
Kwa hiyo ana historia mbaya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapo kuna sehemu ya kuweza kujiuliza zaidi. Lakini ukirudi kwa Jean Charles Ahoua, kwa nini nawataja hao? Kwa sababu hao ndio mihimili ya timu na ndio muhimu zaidi.
Okay.
Top scorer wa Simba, lakini pia yeye ndio mwenye assist nyingi katika kikosi cha Simba Ahoua, lakini hajawahi kutoa pasi saidizi akiwa anacheza dhidi ya Yanga, hajawahi kufunga dhidi ya Yanga. Lakini ukiangalia antivirus upande wa pili, Pacome Peodoh Zouzoua amewahi kufunga na amewahi kutoa pasi saidizi tena mechi zaidi ya moja.
Yeah.
Ukirejea kwa Maxi Nzengeli, imekuwa ni virus ambayo imekosa antivirus upande wa pili.
Maxi pia Nzengeli hivyo hivyo. Clement Mzize pia hivyo hivyo.
Of course. Na ukirejea kwa Elie Mpanzu, amekuwa hatari zaidi anapocheza timu tofauti na Dar es Salaam Young Africa, lakini akicheza na Young Africa hajakuwa hatari.
Ndio.
Kwa hiyo kwa takwimu hizi na kwa maelezo hayo na kwa historia hiyo, bado Dar es Salaam Young Africa kimakaratasi, kimpira anapewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuibuka na ushindi ukimlinganisha na Simba Sports Club.
Okay. Yeah. Okay.
Sisemi kwamba Yanga anashinda moja kwa moja, lakini kulingana na takwimu, kulingana na makaratasi yanavyosema, Yanga anakuwa timu ya kwanza na Simba anakuwa second team.
Ndio. Alafu Simba.
Simba ili aweze kufanikiwa katika mchezo huu anatakiwa aingie na full respect dhidi ya Dar es Salaam Young Africa.
Okay. Ya Yanga.
Lakini akiingia kwamba wao na miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, wao wapo 11 na sisi tupo 11, wao na mashabiki na sisi tuna mashabiki, kuna dhahama inaweza ikaingia ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. Bwana, tunaweka nukta hapo. Kuna dhahama inaweza ikawajia klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Mimi naitwa Cisco, tusubiri dakika 90 zitakuja na majibu gani, alafu tarejea tena hapa na yeye Steven Mapunda kwa ajili ya kukupa tathmini ya kile ambacho tulikishuhudia. Itoshe kusema wailalika, maasalam.
Maasalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.